Mama Jennifer si jina lake halisi. Tunampata katika eneo hili la Bidii viungani mwa mji wa Kitale akiendelea na shughuli zake za nyumbani. Bila shaka ni kazi anayoifanya akiwa na wingi wa mawazo, na mawazo yenyewe
Vile tulikuwa tunaenda tukaenda hivi, mimi na dadangu tulikuwa tunapelekea mama mwingine mboga. Tukafika hapo hivyo, kijana mwingine akatokea nyuma na akanishika,
ni kubakwa kwa msichana wake wa miaka 14 na mtu anayemjua.
akanidhulumu. Baada ya dadangu kuanza kuitana, wakati nafanya hivi akakimbia na akaenda huko hivyo.
Ni hali ambayo imemlazimisha Jennifer kukosa kuhudhuria masomo ili aweze kuendelea kumeza dawa za kuzuia maambukizi ya maradhi ya ukimwi kwa siku 28. Hii ni baada ya madaktari kuthibitisha kuwa alibakwa. Lakini cha kusikitisha ni juhudi za mamake za kutaka haki ifanyike zilikabiliwa na masaibu si haba.
Nikaenda kwa ule askari mwenye angemshika, aliniambia kwa sasa kama hakuna gari ya polisi hapa, utatoa shilingi 1,000 ya gari na 1,000 yangu.
La kutia msumari moto kwenye kidonda ni maafisa wa polisi kumtia mbaroni kijana ambaye hakutekeleza unyama huo, huku mshukiwa mkuu akibaki huru.
Ndipo wakapeleka mwenye si ule mwenye makosa.
Ni swala ambalo wanaharakati wamevalia njuga, huku wakiitaka idara ya polisi kumnasa mshukiwa halisi na kuilaumu idara hiyo jinsi inavyoshughulikia kesi hii ya ubakaji.
Mama ameenda kuripoti mambo ya defilement ya mtoto yake na wanaitisha pesa shilingi 2,000 ndio waweze kuenda kushika mshukiwa. Jambo hili limeleta aibu kubwa hasa kwa vyombo vya usalama.
Akiongea kwa njia ya simu, kamanda wa polisi eneo la Trans Nzoia Mashariki Jackson Mwenga alisema afisi yake imeanzisha uchunguzi kuhusiana na masuala yanayozunguka kesi hii nzima.
Maafisa wa usalama wametakiwa kukaza kamba katika vita dhidi ya ubakaji katika kaunti ya Trans Nzoia ili kudhibiti visa hivi. Kutoka kaunti ya Trans Nzoia nikiripoti, mimi ni Collins Shitiabai.